Mimi kama mgeni rasmi, kingine kabla sijaenda mbali, niombe, tuko kwenye wakati wa uchaguzi. Tunaomba tujitokeze kuchagua viongozi wetu wanaoendana na sisi ili tusishuke kimchezo. Tuchague viongozi wanaokubalika. Cha kwanza tumchague Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatu support katika kimchezo mpaka tumefika hapa. Haya makombe matano ni kupitia na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tangia ameanza kutusapoti kimchezo, Yanga inaongoza kimakombe. Kwa lazima tumpe pongezi zake. Hata kwenye kumchagua Geita, tujitokeze kwenye uchaguzi wa rais tuwe namba moja hata nchi nzima, kwa sababu tunamuombea mazuri na anatufanyia mazuri. Kwa hapo MC, mimi nafikiri nisiende mbali sana na baadaye nitaongea. Tumalize kwa hili kwanza ambalo mimi nimeombwa na chama cha michezo mkoa wa Geita, ambacho nimekubali nitakitimiza kwa awamu moja moja, sio kwa awamu moja. Tutaenda kwa awamu moja, tutashirikishana, lakini na imani kwamba mpaka mwaka kesho muda wa kupokea na imani nitapokea tena makombe kama hivi hivi, kwa sababu viongozi wetu wanasajili vizuri. Na ninaomba niwashukuru viongozi wa kitaifa wa Yanga kwa kutupendelea kila mwaka kutuletea makombe Geita. Wanaanzia Geita ndio anaanza kwingine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutupa upendeleo huo. Kwa awamu kila jambo litaenda sawa, na tuko nyuma sana. Mwaka jana makombe yote yalikuja Geita, lakini mpaka sasa hivi hatuna ofisi. Ni aibu hata sisi wana michezo wa Geita. Lakini nitahakikisha kwamba mwaka kesho tutakuwa na ofisi yetu ambayo inaendana na mkoa. Ni kwa nini haya makombe hayaanzii hata Mbeya, yanaanzia Geita? Na sisi sasa tutajipambanua, tunaenda vizuri. Ofisi itapatikana na vitu vyote, hata michezo watu wanatusumbua kweli. Naambiwa mimi kama mshabiki wa mama, watu wanapambana kuniomba majezi. Nakosa hata ni wapi nitayapata. Kwa sababu Geita hakuna duka la jezi ambayo liko furu moja kwa moja kama la michezo ya Geita. Kwa hiyo tutapata eneo la duka la michezo itapatikana. Tutahakikisha mwaka kesho mpaka wakati wa makombe tena tutakuwa tumeshamaliza kesi hii, haitakuwepo. Kingine ambacho naomba sasa wana Yanga na watu na wana Simba waliokuja hapa, inawezekana kuna wana Simba wamekuja kwa ajili ya kupata kadi. Tunaomba ujitokeze kwa wingi. Tunatakiwa tuongoze nchi nzima Geita kwa kupata kadi za Yanga. Kadi za Yanga zinasababisha sisi ndio tuna hata kimichezo tunaboresha, kwa sababu ile kadi tunapolipia kodi inaingia kwenye mfuko wa Yanga, inafanya mambo ya kuendesha hata michezo inaenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba hata wana Yanga tulipe ada za kadi, sio kukaa na kadi tu, hata kulipia kulipii. Inakuwa sasa sio kadi tena, hawezi kuwa mwanachama hai wa Yanga. Tunaomba wana michezo, hata mwana Simba aliyoko hapa leo ajisajili Yanga apate kadi, alipie kodi ya kadi.